Mkoa huu wa Songwe kipindi cha nyuma, kabla ndani ya miaka mitatu hii minne ambayo Mheshimiwa Rais ameongoza nchi yetu, tumefanyiwa mambo makubwa sana na hakika tunajivunia uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya miaka mitatu ya Rais wetu wa Samia Suluhu Hassan, ndani ya mkoa wa Songwe tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya ya Songwe. Utaenda kule Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaenda utajionea hospitali ya kisasa imejengwa na imekamilika na inafanya kazi. Lakini ukienda kwenye jimbo la Momba tumepata hospitali mbili zenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya. Tuna hospitali pale ya halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini tunao hospitali ambayo bado inaendelea kujengwa ya wilaya ya Momba kule Chitete. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo makubwa sana. Kwa kweli kupata hospitali mbili za wilaya ndani ya kipindi kifupi ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Lakini ukija kwenye wilaya yetu ya Mbozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ungepata nafasi ungeweza kutembelea pale kwenye hospitali yetu ya mkoa. Tumepata hospitali ya mkoa ya kisasa na imekamilika na inafanya kazi, na sisi wanawake tunajifungulia gorofani sasa hivi, mambo mazuri kabisa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema haya kwa sababu ajenda kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo ni kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Tangia akiwa makamu wa rais alisema kwamba yeye ajenda yake ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na tumeshuhudia tu hivi juzi amekabidhiwa tuzo kutokana na jitihada hizi kubwa ambazo amezifanya ndani ya nchi yetu, na dunia nzima imeweza kutambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Kazi hiyo kubwa sisi wananchi wa mkoa wa Songwe ni mashahidi, tumeiona kwa macho, wala hatuhitaji kuisimulia, ni kazi ambayo tumeiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu, mwambie Mama Samia atembee kifua mbele. Sisi makamanda wake tupo kazini na tunamhakikishia kwamba ndani ya mkoa wa Songwe atapata kura za heshima, na kura hizo atapata ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo amefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mimi nawakilisha wanawake, kuna jambo moja nisipolisemea hapa, na unajua tunaenda kwenye uchaguzi, huenda mama zangu kidogo sio kama Shonza vipi tena, lakini nisemee swala la maji. Mkoa wa Songwe ulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kwa miaka ya nyuma, lakini ndani ya hii miaka minne tumeona kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Tulikuwa tuna mradi mkubwa sana ambao tangia mimi nimeingia bungeni mwaka 2015 tumekuwa tukipigania kupata mradi wa kumaliza changamoto za maji kwenye miji mitatu, kwa maana mji wa Tunduma, mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo tumeusubiri kwa muda mrefu sana, lakini kwenye bajeti ya mwaka jana mradi huo umeingizwa kwenye bajeti, na juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri akaniambia muda si mrefu wanakuja kuweka saini tayari mradi uanze kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi wanawake wa Songwe tunamshukuru sana, lakini niombe kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, kwa sababu mradi unaenda kusainiwa siku chache zijazo, nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti utusaidie sasa kusukuma ili mradi huo utakaposainiwa basi uanze kufanya kazi na kutekelezwa, ili ile ajenda ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kumtoa ndoo kichwani iweze kukamilika kwa.